Tuko sehemu ya 3 onyesho la 2 ukurasa 41. Hospitalini, Neema na Asna wamefika kumwona Sara ambaye amelazwa. Sara yumo kitandani, nao Neema na Asna wameketi kumtazama.
Leo ninaona una heri zaidi yangu.
Sina tatizo kubwa, ni dawa tu zilizonitia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko pia inazidi kuwa kigogo. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Wodi tunataka kuenda nyumbani, ila bibi dawa tayari tushakwambia. Kufilisika si neno, afadhali mifuko ifilisike lakini maradhi yasifilisike. Mama naye ubishi si kama
Hapana, si ubishi. Madaktari walikuwa walaji wako wazuri, wao ndio wangerudia na kuibariki kazi ya mikono yako.
Hapa wapo wanyakanga wote wa Wachina. Hamna kubahatisha. Huwa wanatoa tiba nzuri na yenye kupona.
Kwingine watu wanaufanyia mwili wako majaribio, maisha yako yanaingizwa kwenye pata potea. Inakuwa heri ukiwa mbali na mikono ya madaktari.
Huduma za hapa ni nzuri kuliko za hotelini hadi unashindwa kuamini kwa kuwa tu uko hospitalini. Kitanda kizuri, godoro zuri, shiti safi zilizopigwa pasi na wenyewe hawakawi kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimi wa pasi.
Sina mambo ya hospitali za kule ni.
Baadhi ni kama shule. Ukilazwa tayari wewe mahabusu. Neema na Asna wanacheka.
Ukilazwa tayari unakuwa umeingia seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uuguze neno ama ulimi. Katika wodi hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Vitanda nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika sala.
Hospitali zinastahili kuwa kama hii, safi na wahudumu wote marafiki kwa mgonjwa. Inajenga imani kubwa kabla ya hata huduma kutolewa.
Huduma nzuri kweli, lakini maadamu mna nafuu kiasi hiki, ni vizuri kuondoka.
Ni saa mpaka.
Mwanangu, pesa sio mchanga.
Amekwisha. Haya basi, acha iishe.
Mmewaacha hawajambo.
Hawajambo.
Mimi mume wangu anasema anakuulizia mara kwa mara, anataka kujua unaendeleaje.
Basi nimemleta mwenyewe. Siku nyingi hujamuona, lazima amekuwa sawa sasa.
Watoto wa siku hizi wanakuwa ngiri ya mbichi.
Mimi hunishangaza, juzi tu hapa nilikuwa akijifahamu, lakini sasa mume haswa na akili zake. Mara ile nilipokuja ulijitia kunifundisha hata kikanipa na homework. Wote wanacheka.
Yule ana akili kama zangu.
Zako au za baba?
Zangu. Hizo ni akili za kwetu, zinatia na kutoa utadhani mashine.
Baba naye anasema zake hizo mwafu. Mimi hata sijui nishike lipi.
Si mno. Furaha yangu ilikuwa nimejaliwa kumuona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina mambo mengi ya.
Mara ngapi tumekuambia uondoe hizi karatasi?
Kemea huyo pepo mbaya.
Pepo ashindwe.
Na ashindwe kabisa. Wanacheka. Hivi mnafikiri mauti yakija mnayazuia?
Si neno na yaje lakini msiwe na yaharibu.
Hii siku ya ngapi nimelazwa hapa?
Desturi.
Hebu ndivyo ulivyo mjini bila kurudi kwangu?
Hata ukirudi na hali yako ilivyo, itakufaa nini?
Bibi, una biashara gani uliyoiacha nyuma unayohofia kuwa utaingia shoti?
Biashara zangu ni nyingi. Nimemwacha mtama wangu shambani. Sijui kama umevunwa. Na kama umevunwa sijui kama shughuli yenyewe imekwenda vizuri au imeingia doa.
Sasa hilo la mtama ndilo linalokufanya kuingia chakamoyo?
Dogo hilo, hujui mali yake mtu ndiyo roho yake.
Hata ukapewa vyote uvithaminiavyo bila afya maana yake ni nini? Si ni bure tu mwenyewe kwa kuyakamia ya nyumbani inayowanza roho yako bure.
Hata huyo baba yenu anahangaika sana, analilia haki yake sana. Maskini anaenda masiku asubuhi, kisha mbuzi na ng'ombe, halafu tena afikirie kuhusu kiamsha kinywa. Labda maji nayo yamekwisha na huna wa kwenda kumteka kisimani.
Baba bado kijana, hawezi kushindwa kuteka maji kisimani.
Kwa ukali, hivi mtoto una akili wewe? Babako umeenda kuteka maji kisimani. Wazee wenzio watatuonaje? Kijiji kitasema nini? Kwamba umesomesha watoto ambao wamewekwa kijijini ila baba yao atarudi. Wapi wapate sababu ya kumtazama pasina ya dharau? Hiyo ndiyo shida.
Basi usijipandishe presha bure mama.
Mimi hapa nalala, lakini baba yenu je? Mimi nikae hapa nidhulumiwe naye huyu akakae kama kifaranga yatima, si desturi.
Wala hutakaa hapa zaidi, utaondoka leo ama kesho.
Ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani. Hivi baba yenu hajasafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamuona. Mbona hajaja kuniona?
Yuko ila shughuli zake nyingi, mwenyewe huko kuguu na njia kama
Ana bidii ya mtu.
Bidii anayo lakini hana muruwa.
Mimi sijaona kama amekosa adabu.
Ati hajakosa adabu? Mtu ana ubaguzi kama nini? Ana moyo mgumu kama jiwe. Amejaliwa lakini bahari kama mchanga wa dhahabu. Hajui mali ya bahili huliwa na wadudu.
Umekasirika sasa, hayo yote umeyatoa wapi? Unasimile, unaona ukiendelea hivi utawaibia wenzako nini? Kumbuka kuwa msema husahau, msemewa husahau.
Afadhali asisahau, lakini ukweli nao usiu.
Ukweli gani?
Kuwa wa kuishi kipunda hali mtu ana uwezo.
Alikuambia ameoa?
Alikemiwa na anao.
Mama mwache Asna, kawaida yake hiyo.
Lakini shemeji yake alimwambia ana uwezo huo?
Kwa upole, Asna mwanangu, hii desturi, chunga usiwe saiti mabaya, watu hawaishi hivyo.
Yeye dada anaona sikuchagua vizuri lakini nilikwisha kuchagua. Nina jeshi lake. Nyuma hakurudiki. Mimi ninamwelewa Bunju alivyo. Yeye ni kitinda mimba. Amelelewa na wakubwa wake. Mahitaji ya wazazi wake
Sitaki hili litukosanishe wala kumtia mama homa bure. Kwa Sara. Kumbuka daktari ameshauri kuhusu ugonjwa wako. Mivutano tuliyoshuhudia baina yetu, hasa baba kukupeleka mbio kila wakati imezaa matunda haya. Ugonjwa wa moyo. Ni funzo kwetu kwamba amani ni utulivu na fikra